Talaka ile ambayo kwamba labda hailipwi, hairudishwi mahari ni ile mwanamke ameumia katika ndoa yake. Mwanamume ameoa lakini halishi chakula. Mwanamume ameoa lakini yeye ni mtu wa mkono, kila saa piga mkewe. Mwanamume ameoa lakini ni mlevi. Mwanamume ameoa lakini ni mzinifu.
Naam.
Mwanamke anapokuja kotini kutaka talaka, ndoa itavunjwa, na kama mahari yake hajalipwa tutasema alipwe.
Naam. Naam.
Kama mahari yashalipwa ni haki yake.
Naam.
Hii ya khulu hii ambayo kama mwanamke asema hana tabu yoyote, ndo ataambiwa sasa rudisha mahari ili huyu bwana naye akaoe mke mwingine, ili akikosa mwana angalau apate maji ya moto na yeye.
Naam. Naam. Naam.
Ndio tofauti ya khulu na ile talaka nyingine ya kawaida. Huyu anayesema ya kwamba ajua kuoa hajui kuacha, lakini siku akioa aliambiwa fulanun ibnu fulan uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bimarufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Pale wakati ndoa ikifungwa na kuozesha binti fulani mtoto wa fulani, mukae kwa wema, na ikitokea tabu muachane kwa wema.
Naam.
Sasa pale tukimwozesha tushamfahamisha kuna kujua kuacha, asituambie hajui kuacha.
Naam. Hapo hapo.
Naam.